Al-aslu thalith تعريفهم ما لهم بعد الوصول إليه في دار كرامته من النعيم الذي أفضله وأجله رضاه عنهم وتجليه لهم ورؤيتهم وجهه الأعلى وسلامه عليهم وتكليمه إياهم. Kisha jambo la tatu au msingi wa tatu ni kuwajuza yale walioandaliwa watakapofika kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika nyumba ambayo atawakirimu waja wake, bimaana pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, nyumba ya starehe ambayo starehe bora kabisa na tukufu kabisa ni Allah kuwaridhia wao. Waridwanu min Allahi akbar. Katika neema kubwa za watu wa peponi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atawaridhia hata wakasirikia abadan. Kadhalika watajallihi lahum wa ru'yatuhum wajhahu al-a'la. Allah subhanahu wa ta'ala atajitokeza, watamuona watu wa peponi, watamuona kwa macho yao subhanahu wa ta'ala. Wasalamuhu alaihim, na Allah kuwa mkuu wa watu wa peponi na kuzungumza na wao, atakuwa akizungumza na watu wa peponi subhanahu wa ta'ala. Ni katika neema kubwa sana ambazo watazipata watu wa peponi, na nyingine nyingi kama zilivyokuja katika Qur'an na Sunna. La ajabu kuna baadhi ya mapoti ya bid'a ambayo yapinga jambo la kuwa Allah ataonekana siku ya Kiyama. Yako mapoti. Tena usiseme wale wa zamani, wako mpaka leo. Na yeyote akikwambia kuwa bid'a za zamani zilikuwa ni mbaya zaidi kuliko sasa, muongo. Vipi iwe wale ambao wako karibu zaidi na usur za salaf, iwe bid'a zao zitakuwa mbaya zaidi kuliko wale waliozidi kwenda mbali zaidi na salaf? Maana kila miaka ikienda mbele watu wazidi kuwa mbali zaidi na dini, bimaana hali ya watu yazidi kuwa mbaya, waliyadhu billah. Ikiwa wale walipotea huko mwanzo katika ahlul bid'ah, basi kila kukisonga mbele wazidi kwenda mbali na dini. Sasa mtu aseme kama hawa wako katika wale ambao wako leo ambao wapinga jambo kama hili, wako katika wale wana itikadi ya i'tizal kama maibadhi na nani, katika itikadi zao waitakidi kuwa Allah haonekani na kusema kuwa Qur'an si maneno ya Allah. Kwa nini? Kwa sababu Allah hazungumzi. Ashaira wamejaa wanaokanusha sifa ya kuzungumza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kwao wao hakuna neema ya kumuona Allah subhanahu wa ta'ala peponi. Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam innakum satarawna rabbakum, hakika nyinyi mtamuona Mola wenu, kama tarawna alqamar, kama mnavyoona mwezi Lailatul Badr, usiku wa mbala mwezi ukikamilika ule mwezi, hakuna kusongamana. Namna hiyo ndivyo mtakavyomuona Allah subhanahu wa ta'ala. Na hakuna neema ya watu wa peponi ambayo wataifurahikia zaidi kama kuona uso wa Allah subhanahu wa ta'ala, kama kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo neema kubwa zaidi. Wallahi wewe ukitaka kuzingatia hili jambo na furaha ambayo haielezeki ya watu wa peponi, fikiria wewe tu, kuna mtu unayempenda, pengine ni mzazi wako ama ndugu yako, rafiki yako, hujamuona muda mrefu, miaka, kisha uje umuone, ile furaha unaokuwa nao katika moyo wako kuona muona mtu unayempenda baada ya miaka mingi. Sasa vipi kumuona yule aliyekuumba subhanahu wa ta'ala, ile furaha itakuwaje? Na kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuwajua kuwa waja wake watamani kumuona, akawaandalia hili jambo katika pepo yake. Kiingia peponi utamuona Kumuona tu na utazungumza naye subhanahu wa ta'ala. Sallallahu min fadli. Na mmoja katika salaf wakati wa fitna ya Mu'tazila katika dawla al-Abbasiyya, waliposema kuwa Qur'an ni makhluq, si maneno ya Allah, ni kiumbe, waliyadhu billah. Akawa yule Mu'tazili mbele ya khalifa amwambia yule mwanachuoni wa sunna kuwa utajibu nini wewe kesho mbele ya Allah akikuuliza kuwa kwa nini ulinithibitishia mimi sifa ya kuzungumza duniani, utakwenda kujibu nini wewe kesho? Yule akamwangalia akamwambia, siku hiyo akiniuliza nitamwambia si hivi na kusikia wazungumza. Kwa nini nisikuthibitishie wewe? Wewe mbona wajigonga? Waniambia nitajibu nini Allah akiniuliza? Si wazungumza basi. Vipi wewe? Siku hiyo, siku ya kiyama nitamwambia ha anta ya rabbi tatakallam, ya rabbi nakusikia wazungumza, ndio maana mimi nilithibitisha kutoka duniani kwa wewe wazungumza. Allah subhanahu wa ta'ala akieleza kuhusu Musa alayhi salatu wassalam alipokuja katika Jabal Tur, na haya ameeleza katika Qur'an katika sehemu nyingi yale yaliyojiri baina ya Musa na Allah, baina Allah subhanahu wa ta'ala na Musa katika mazungumzo. Allah alimwambia Musa alayhi salatu wassalam, innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri. Hebu angalia kuna taukidat ngapi hapa kuwa anayezungumza ni Allah. Sema innani ana, atilia mkazo na harf za taukid na kumtaja innani, usiwe na shaka, innani ana Allah, mimi ndiye Allah subhanahu wa ta'ala. Innani ana Allah, mwambia wazi mimi ni Allah subhanahu, la ilaha illa ana fa'budni, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi peke yangu niabudu. Sasa walivyoulizwa Jahmia, na hii vipi, wasema kulikuwa na mti pale ndio uliozungumza, ile sauti inaumbwa pale. Salaf wakasema man qala innani ana Allahu makhluq fahuwa kafir. Yani hivi mtu yaweza kusema innani ana Allah? Haiwezekani, na iko wazi. Na Allah akasema wakallama Allahu Musa taklima, anazungumza na Musa. Na Allah alipokitia aibu kile kindamo walichokiabudu Bani Israil, akasema alam yarau annahu la yukallimuhum wala yahdihim sabila ittakhadhuhu wa kanu dhalimin. Katika sifa za kukidharau kile kindama, Allah sema je, hawaoni hakiwazungumzishi? Bimaana katika sifa, miongoni mwa sifa zake yule anayeabudiwa ni kuwazungumza. Huyo atakuzungumza azungumze. Alafu kwa akili tu ya kuzaliwa, baina ya binadamu asiyezungumza ni mkamilifu ama na upungufu? Ana upungufu, utasema na ulemavu, huyu ni bubu. Sasa vipi sifa ya upungufu utamnasibishia Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kuna mmoja mmeona miklip yake ana khrat, sijui nani al-Husaini Ash'ari. Sasa katika kuuliza sasa Allah yazungumza vipi, asema ushaona ile mashini wanaotumia wale ambao wazungumzi watia hapa sijui alafu wazungumza, basi kama vile yani ndo fanish sio mpuzi, nasikia mwenyewe namuona, sikuambiwa. Jamaa akasema huyu jamaa si ana wazimu huyo, amfananisha Allah na nini? Subhanallah. Kwa hivyo Allah ndani ya pepo ya wale waumini atakapoingiza peponi watakuwa wakimuona subhanahu wa ta'ala na wakizungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi ni katika fadhila ambazo mitume walikuja kuwapa bishara wale watakaofuata. Kwa haya mambo matatu, mwanzo kuwajuza nani Allah, Kisha kuwafundisha ni njia gani watatumia kujikaribisha na kuelekea kwa Allah, kisha watakapofika huko wana malipo gani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.